Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na hususan kwa taudii mwezi wetu kama huu. Leo tuko tarehe 22 ya mwezi wa Rajab, tarehe 22 ya mwezi wa Rajab, ambayo tunataraji sana kuwa iko mwisho mwisho Rajab, imebaki kama siku 8 kwa 7. Inawezekana ikawa Rajab imeondoka, hatojaliwa tena kwa wale watakaojaliwa ila mwakani. Kwa hiyo kupatiliza kheri kipindi hichi, tuongeze bidii zaidi, nayo kufanya mambo mbalimbali ya kheri, hususan istighfar, kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kujisafisha, kujiandalia kwa ajili ya kuja huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu huu mwezi wa Rajab ni kama mwezi wa maandalizi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hasemi dua hii Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, baadhuha isnaduha dhaif wa baadhuha qad ufiya bi tarwiyatihi min fadail al-a'mal, kwamba ukiingia mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio miezi mingine kabla yake wala sio miezi mingine baada yake, bali alikimuomba Mwenyezi Mungu ambarikie mwezi huu na utakayokuja Shaaban, na amfikishe Ramadhan, kwa maana kwamba ampe siha na afya na wepesi afike mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hili ni jambo la maandalizi. Tunasema hili ni jambo la maandalizi, kwa maana mafanikio mara nyingi hupatikana kwa mtu kujiandaa. Mchakato wa kujiandaa kwenye kila jambo unataka kufanya ndiyo mafanikio yenyewe, lakini kukurupuka tu hivi kunakuwa hakuna mafanikio. Sasa mtu akae ana habari ana hivi, Ramadhani baki kesho tu ndo anaanza kutafuta sasa misafu yake, anaanza kutafuta tasbihi yake, anaanza kutafuta kanzu mzuri mzuri ndio kwenda msikitini. Yatakuwa kabla ya hapo kwa miezi miwili na kidogo. Na takriban ukiangalia katika maandalizi haya yalivyokuja ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhan, ambayo Mtume ameashiria sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwayati, na mpaka alikuwa ukiingia Shaaban sasa ana emphasize zaidi, anamwambia sasa umekaribieni mwezi wa Ramadhan, watu wale katika maandalizi. Sasa maandalizi haya ukiangalia ni siku takriban miezi miwili na kidogo tunajiandalia, maana mwezi unaingia mwezi wa Rajab siku 30, ukija mwezi wa Shaaban siku 30 au kwa 29. Na wenyewe watu wa philosophy na maulama wa ilmu nafs wa saikolojia wanasema mtu ili kitu kile kiwe ndio tabia yako, yatakalo jizoezeshe katika siku zisizopungua 63 kwa 66, zisizopungua 63 kwa 66. Wengine wakakhtalifiana wakasema siku 21 ile tabia inaanza kujijenga. Sasa kama tunataka tufanye mambo mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, lazima tuanze mwezi wa Rajab kujiandaa, kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya na akiwashajiisha masahaba wafanye namna hiyo. Katika moja ya hayo ni al-istighfar, kuleta istighfar. Tukasema kwamba Mtume swalla sallam yeye katika baadhi ya riwaya alikileta istighfar kila siku katika maisha yake, mara 70 kwa riwaya, riwaya nyingine mara 100 kila siku. Sasa huenda sisi tusiafikiwe kufanya hivyo, na ndio inatakiwa tuishi hivyo, lakini yanapokuja maeneo sasa ya kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ndio hapo sasa Mtume swalla sallam masahaba zake walikitenga muda zaidi, walikifanya adhkari zaidi kuonyesha kwamba hizi nyakati zitakuwa zipatilizwe. Hilo tuliafikiwa kulieleza, tukaingia katika mambo yanayoleta faida, mambo yanayoleta faida ukifanya istighfar. Istighfar kama tulivyosema ina faida nyingi sana, tumeelezwa na wanachuoni kupitia hadithi mbalimbali, na tumejaliwa kueleza istighfar faida yake hapa nini katika upande wa nini wa kidini. Tumejaliwa kueleza faida moja tu katika mambo ya kidunia yetu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia ukifanya istighfar mambo ya riziki yanakuwepo na baraka inapatikana katika majambo. Kwa kisa cha Nabii Allah Nuh na watu wake waliambiwa wafanye istighfar ili ipatikane kheri katika maisha yao, kwamba watanyeshezewa mvua, watapewa, wataruzukiwa mali, watoto, watajaliwa maeneo yao yatakuwa mazuri, mabustani, mito mbalimbali watajaliwa, maisha yatakuwa mazuri kwa kuleta nini? Istighfar. Kwa maana kwamba al-istighfar yajlibu ghaith warizq wa yazidu albaraka fil mali wal aulad. Hiyo ndio maana nini ya istighfar, kwamba istighfar inavuta mvua, inavuta riziki, inazidisha baraka katika mali na watoto. Unakuwa unabarikiwa kwa kufanya istighfari sana. Hiyo katika moja za faida hapa duniani. Faida ya pili ni daf'ul bala, daf'ul bala wal masaib. Ukiwa unafanya fanya istighfar, Mwenyezi Mungu anakunusuru na kupata mabalaa, anakuhifadhi na mitihani, matatizo, majanga, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi isnadi ambayo ipokea Ibn Majah na Abu Daudi na wengineo, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lazima al-istighfar, mwenye kujilazimisha na istighfar, ja'ala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anajalia kwake yeye min kulli hammin faraja, katika kila msongo anajalia faraja, katika kila tatizo anajalia njia ya kutokea, katika kila jambo ambalo la usumbufu anajalia solution unaipata ufanye nini. Wa min kulli dhiqin makhraja, na zile dhiki za moyo, za nafsi, ma anxiety, ma depression tulionayo, Mwenyezi Mungu atuhifadhi yote hayo. Mwenyezi Mungu anayatolea njia, unajihisi mwepesi kabisa. Wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib, na anamruzuku mtu kama huyu kwa njia ambayo yeye hala haitarajii. Anaweza kuwa akapiga mipango, bwana leo navuta vuta subira hapo bwana, container langu likitoka huko na mimi nitakuwa nimepata riziki, bali Mwenyezi Mungu akamfungulia kwa njia hata sio ya lile alokuwa akiliwaza. Hivi ndio kwamba wayarzuquhu min haythu la yahtasib, anamruzuku yeye pasina ile kudhania, ile dhana yake sengine ameiweka huku, lakini Mwenyezi Mungu akatolea upande mwingine kabisa, ukawa umepata ile riziki yako, lakini inakuja kwa natija ya kukithirisha istighfar. Hiyo ndio jambo lilivyo katika hali yetu hii ya kidunia. Kwanza unanusuriwa nusuriwa na mabalaa. Hali ya kwanza tumeona kwamba unapata nini, riziki inakuwa nyepesi na baraka inakuwa kwa wingi. Hali ya pili tukaona kwamba mtu akiistighfar inamuondoshea mabalaa na matatizo na masaib. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kushikamana nacho sana kama wewe ni mu'min, kwa uchache mara tatu, lakini atakuwa ukithirishe zaidi. Kila unapokithirisha maana yake ndio unajitengenezea nafasi yako nzuri ya kuweza kupata Sahala katika majambo yetu. Jambo la pili katika mambo ya dunia tunafaidika nayo sana tukileta istighfar ni nini? Tahqiqul quwwa wal afya. Zile afya zetu na nguvu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu zinaimarika. Faida ya istighfar inaimarisha nguvu, na yote maulama wamechimbua kutokana na kitabu chetu kitukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia kuwasemeza watu wa Nabii Hud, akiwaambia wa ya qaumi, Nabii Hud anawaambia watu wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, enyi watu wangu mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni kwake yeye kwa makosa mlokuwa nayo. Yani kuna tofauti istighfar na tauba. Istighfar kwa maana ya kwamba hujalazimiana au hujafungamana kusameheka kwako na jambo fulani. Wewe umefanya dhambi moja katika madhambi, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusamehe akufutie dhambi lako. Lakini at-tauba kwanza unakuwa wewe umevaana na jambo maalum la makosa au kitu maalum cha mtu kutokana na nini na hiyo tauba. Manake tauba ni ina kazi zaidi au inahitajia mipango zaidi kuliko istighfar. Manake tauba saa nyingine inataalaki kwa kitu baina wewe na Mwenyezi Mungu, kuna kitu hapa umekienda sivyo. Kwa hiyo unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sirudi tena huku mimi, atubu, yani sirejei tena, nataka kwako nisafishe. Au wewe na binadamu au kiumbe mwenzio lazima umrejeshee kitu kama hicho, kama wanavyosema ulama katika sharti za nini za tauba. Kisha usikitike kwa nini uliteleza kufanya jambo kama lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakuhadharisha nalo, ameshakukataza nalo, hapendi akuone. Kwa hiyo kwamba unatakiwa urejee kwa Mwenyezi Mungu, umuombe msamaha kila wakati, lakini pia ufanye juhudi ya kuachana lile kosa, urejee kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya qaumi, ya qaumi astaghfiru rabbakum, enyi watu wangu mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Mola mlezi wenu, thumma tubu ilayhi, kisha rejeeni kwake yeye. Mkishafanya hivyo, yursil samaa alaikum midrara, atakunyeshezeeni mvua, kama tulivyosema juzi kwamba inatajwa sana mvua kwa sababu ndio sababu ya arzaq, riziki zote sababu yake ni kupata maji. Kisha akamwambia yazidukum quwwatan ila quwwatikum, kisha atakuzidisheni nguvu juu ya ile nguvu mlionayo, nguvu kiuchumi, nguvu kiafya, nguvu kitabia, nguvu wa haluma jarra, mradi quwwatan ila quwwatikum, yani nguvu katika zile nguvu ambazo mlikuwa mmejaliwa tangu mwanzo. Na hiyo nini? Hiyo ni faida tu istighfar, inakupa nguvu ya utekelezaji katika majambo mbalimbali ambayo wewe utakuwa unayafanya. Na unaweza ukaona kwamba hii itakuwa vipi, yani mimi nafanya istighfar alafu nipate nguvu. Maulama wamezungumza katika sababu mtu uweze kuwa wepesi na mambo yako, usiwe na matatizo matatizo na majanga majanga. Sasa kwa kufanya istighfar ya matatizo majanga majanga yanaondoka. Yakishaondoka unakuwa na kitu happiness. Ukishakuwa na ile furaha moja kwa moja, manake afya yako inaimarika, nguvu zako zinarudi. Hivyo ndio walivyokuwa wakiishi wazee wetu au salafu salih waliopita, waishikamana na istighfar kwa kila namna, na Mwenyezi Mungu aliwafanyia wepesi katika majambo yao. Sasa tushaambiwa kwamba mwenye kulazimiana na istighfar Mwenyezi Mungu anamsahilishia mambo yake, min kulli dhiqin makhraja, min kulli hammin faraja, min kulli dhiqin makhraja. Kila lile jambo la msongo msongo linamsumbua sumbua, Mungu anajalia faraja ndani yake. Lile ambalo linamdhikisha na nini, Mungu anajalia matokeo mazuri unayapata. Sasa kwenye masala ya kwamba ya kupata istighfar na nguvu, kwa sababu unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kama vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwangusha Rukana, kwa ule ukaribu wake na Mwenyezi Mungu, ule mtu alikuwa na nguvu za kutetemesha watu 40, lakini yeye mmoja tu peke yake alikiweza. Kwa sababu gani? Alikuwa kariba min Allah.
Kwa hiyo akapata nguvu za Mwenyezi Mungu, na ndio vile tunaambiwa katika baadhi ya riwaya nyingine kwamba mtu mazala abdi yataqarrabu ilayya bil faraidh wala yazalu yataqarrabu bin nawafil hatta uhibba, kwamba hachukua mja wangu anajisogeza kwangu kwa kufanya mambo ya faradhi naloamrisha, na anaendelea kujisogeza kwa mambo ambayo nawafil nawafil mpaka ninampenda. Sasa hapo ukishakuwa wewe umependwa na Mwenyezi Mungu ndio inakuwa ile kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi wa kuntu yadahu allati yabtishu biha, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba wewe unakuwa na nguvu na uoni na kila kitu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakuwa karibu min Allah, unakuwa unapata adhimi rahmati wa adhimi quwwati, kwa sababu ile istighfar yuqawi sila baina al-abdi wa rabbih. Ndio maana tukaambiwa kwamba katika sababu za kupata nguvu na afya ni kukithirisha istighfar. Katika sababu za kufanya upate nguvu na afya, maana tuambiwa tahqiqul quwwati wal afya ni nini? Ni kuleta au kukithirisha istighfar, kwa sababu unakuwa wewe una nini? Una sila na Mola wako, unakuwa na ukaribu zaidi na Mola wako. Waman kana Allahu ma'a, na aliokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, basi fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa sababu zile hofu mara nyingi zinadhoofisha mwili. Unaona mtu mwingine kwa kuogopa tu mpaka anaanguka, kwa sababu mwili tayari unapoteza nguvu zake. Lakini kufanya istighfar unakuwa karibu ya Mwenyezi Mungu, fala khawfun alayhi fi dunya wala fil akhirah. Ndio maana akaambiwa Nabii Allah Hud awaeleza tu kwamba wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasana. Katika sababu pia za kuleta starehe na raha na mambo mazuri kama tuzungumzazo ni hii kuwa wewe unaleta istighfar, kwa sababu yuazizu alaqa baina Allah wa yuqawi al-iman, na inazidisha iman. Kwa almataa alhusn yashmu sihhat wal afya wa sakina linafs. Hivi ndio conclusion mwalimu alikuja. Kwa nini wamesema kwamba katika moja ya sababu kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu anakujalia unapata nguvu na afya. Sasa hiyo ni upande nini? Ni upande wa nguvu. Upande wa afya kama vile amradhi nini zote zinaondoka hizo, kwa sababu ya nini? Ile Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba ama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuadhibu wao na hali ya kuwa wanaomba msamaha. Kwa hiyo utaona kwamba zile amradhi na mabalaa na mengine mengine yote yanakingwa na Mwenyezi Mungu. Fa idha astaghfara abdu, atapokuwa anapata msamaha, anataka msamaha mja kwa Mola wake, rafa Allahu anhu aladhab, Mwenyezi Mungu anaondosha ile adhabu na mabalaa na majanga. Na hii inakusanya adhab aljasadi wa nafsi. Maana mtu unaadhibika, wala huwa nyumba yako haijaporomoka, gari yako, eneo lako, ofisi yako, lakini mwenyewe unaadhibika. Hata mara nyingine mtu anadhiki kuingia nyumbani, mara nyingine anadhiki kuingia ofisini, mara nyingine anadhiki kuingia eneo lake la kazi, kwa sababu katika adhabu ya nini? Ya jasad na an-nafs. Kwa hiyo ukikithirisha istighfar, Mwenyezi Mungu anakujalia hali yako inakuwa iliyokuwa nyepesi kabisa na uzuri. Pia katika hiyo hiyo kuonyesha kwamba ina tahqiqi alquwa wal afya, upande wa afya pia zile amradhi jasadia au amradhi nafsia, nini asili yake? Asili yake inakuwa ni ile dhughuti wa tawattur, ni kule kudhikika na kuwa na stress. Tawattur maana yake ni kuwa mtu umeshachokea jambo, kila ukitafuta utatuzi hupati, kila ukihangaika hupati. Sasa istighfar yuskinul qalba, una haja mbalimbali, una challenge mbalimbali, lakini kwa sababu istighfar, kama watu wanakuona huna tatizo wala huna shida, inaonekana siku zote wewe mashaallah upo, kumbe una dhiki, una uzito, una majanga yako, lakini kwa sababu ile istighfari asili yake yuskinul qalb, inatuliza moyo, wayazra'u fihi tumanina, Na inapandikiza utulivu wa ndani ya mwanadamu na mu'min, basi hapo ndio unatulia. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika surati Ar-Ra'd, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba ile tumanina pia inapatikana kwa nini? Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Na hakuna kitu ambacho kinakuunganisha kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi ya kujitadharru, yani kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ya Rab nimekosea nisamehe, ya Rab nimekosea nisamehe, ya Rab, kule ukawa zile sifa Allah Allah au Latifu au kadha kadha, yani moja kwa moja unamsikitikia yeye kutokana na hali zako. Hii ni ukaribu ulio mno zaidi, na Mwenyezi Mungu anapenda kama tulivyosema kwamba kila mmoja wetu anafurahika akiletewa jambo lake, akipata kitu chake ambacho anakihitajia mno, akipata anafurahika. Basi Mwenyezi Mungu hufurahika zaidi akimwona mja wake aliyechezewa na Ibilisi alafu akarudia nayo hilo alipatikana isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kuleta istighfar. Kwa hiyo ni katika moja za faida ya istighfar, inaleta mambo mazuri mazuri. Faida ya nne na ya mwisho katika hapa duniani, sababu istimrari ni'ami wa daf'i niqam, zile neema ulizonazo Mungu alizokujalia nazo zinadumu kwa sababu ya kuleta nini? Istighfar. Na kama kuna shida shida yoyote ya kuharibika zile mali, Mwenyezi Mungu azihifadhi, kwamba man yukthiru man istighfara yajid abwaba alkhair tuftahu lahu wa tuyassar lahu umur, mwenye kuzidisha kufanya istighfari zaidi, basi anakuta milango yake kheri inafunguliwa kila wakati, kila time. Na alhamdulillah wale wenzetu waliojaliwa kudumu na istighfari, wanakueleza kwamba mashaallah bwana, madogo madogo yanakwenda, leo umepata sababu hii, kesho sababu hii, majambo yanakwenda. Na utamuona wala hana mazingira magumu ambayo ya kumshughulisha, lakini ana nuru, ana utulivu, unamuona ni mtu ametulia. Kwa sababu gani? Amejilazimisha na istighfar. Kwa hiyo kuihusia nafsi yangu na nyinyi ndugu zangu, tujitahidi kuleta istighfar kwa wingi kila wakati, kila mara, na inapokuja ile maeneo ya opportunity kama hivi shahru na Rajab, tuanze kujitasfia, kujisafisha, tunaenda katika miezi iliyokuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Sasa kuna aina za istighfar. Aina za istighfar ni mbili. Kwa kumalizia, aina za istighfar ni nini? Ni mbili. Kuna istighfar am, kila mmoja hiyo anaijua nini am istighfar, kama vile ilivyokuwa umetuambia Mtume sasa kwa kauli wa kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, au ukasema astaghfirullah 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 ikatosha. Lakini haijapokelewa kusema atubu atubu basi, la, waweza ukaunganisha astaghfirullah wa atubu ilayhi, au ukasitosheleka na kusema astaghfirullah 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 basi, lakini atakuwa na nini? Ile God consciousness yako iwepo, sio kama unasema astaghfirullah alafu unawaza vitu vingine mbali havipo, yani huna ile connection na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili haliwezi likatimiliza faida hii tunayoizungumza nini ya istighfar. Utaweza, mbona mimi hufanya sana istighfar, mambo bado magumu tu. Inawezekana unafanya istighfari katika hali ya lahu, yani umepuuzia huko kabisa na ile istighfar, kwa sababu Mtume anasema inna Allaha la yaqbalu du'a an qalbin ghafilin, Mwenyezi Mungu hapokei maombi ya mtu yote ambaye moyo wake umefanyaje, hauko concentrate na lile jambo analolifanya, haujaunganisha fikra zake na lile jambo anafanyaje analifanya. Mwenyezi Mungu hakubali dua, maana ni kucheza shere. Ndio maana tukasema kwamba hata mama yetu Rabiatul Adawiya akasema kwamba kwa mfumo tunaofanya istighfar zetu inahitaji tukae tuombe tena istighfar, kuziombea hizi istighfar tunazifanya, kwa sababu tunazifanya mara nyingine kwa kutokuwa na istihdar, kutokuwa na kuhudhurisha ule moyo wako na kile ambacho unachokiomba. Hiyo ni aina ya kwanza. Na aina ya pili ni istighfaru khas, ile kwa am, yani hii ni general, kila mmoja astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, pamoja na kuweka hudhur. Ya pili ni istighfaru khas, yani kwamba wewe unakuwa kuna kosa maalum umelifanya, kwa hiyo unaomba Mwenyezi Mungu hilo kosa sasa ndio alifute na aliondoe, ulisahilishe. Yartabitu bidhambi muayyan, inafungamana hii istighfaru khas kwa dhambi iliyokuwa maalum, au mawqifin muhaddad, au makusudio maalum kwa lile istighfar unataka kuileta. Kwa ndio maana mtu umeteleza, umesema uongo, umeteleza, Dhulumu mwezio, umeteleza, umeiba, umeteleza, umezini, umeteleza, Allahumma jarra. Na Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jami'an. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote waliopita pituka mpaka kwenye nini? Kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu, wasihofu kumrejea Mwenyezi Mungu na kumomba msamaha. Ile bwana aliua watu 100 na hakuwahi kusema hata astaghfirullah, hakuwahi, lakini aliingizwa peponi kwa sababu ni good attention, ile nia yake ilikuwa sahihi. Ameenda kwa mwanachuoni mmoja, amemuuliza, mimi nimeshaua watu bwana 99. Hadithi ni sahihi, ipo, sio kwa sababu tuna create hesabu, ni hadithi sahihi, ukienda katika vitabu utaikuta. Akamwambia, wewe watu 99 utatubia vipi yani? Mbona imeshakuwa ni muhali? Akaona basi sawa, mimi sina nafasi kwa Mwenyezi Mungu, akakamilisha 100, akamua na ile 100. Akaenda kwa mtu alim ambaye anaelewa, akamwambia, mimi bwana nimeshaingia kwenye mtihani, nimeua watu 100. Sasa nataka nirejee kwa Mola wangu, anaweza kunipokea Allah? Akasema lima la, Mwenyezi Mungu la yaghfiru an yushraka bih, bas Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa, lakini dhambi lingine lolote lile unalofanya Mwenyezi Mungu anakusamehe. Sasa nifanyeje? Akamwelekeza, rejea, tubia kwa Mwenyezi Mungu, acha kufanya hivyo, na huo mji unaoishi sio mzuri, ondoka, mji huo ni mbaya kabisa, haufai. Basi kwa kuwa ana nafasi ya kupata msamaha kwa Mola wake, akafurahi bwana. Ile kwa ile furaha akakusanya virago vyake, akawa anaondoka kwenye huo mji. Njiani umauti ukampata, wakawa ugomvi baina malaika wa kheri na wale waandikaji makosa, kila mmoja anavutana. Mwisho Mwenyezi Mungu kamtuma Jibril katoe solution pale kwamba wapime distance huku alipokuwa ametoka, umbali huko alipotoka na umbali alipokwenda, kwamba kwenye kijiji sasa akaishi na watu wazuri na watu bora kule, asipate matatizo ya kuuaua watu ovyo. Ni wapi mbali? Kwa hiyo pale ilipopimwa zile ikatokana kwamba kule anapokwenda ndio karibu kuliko alipotoka. Malaika wa kheri wa peponi wale wakaambia, bwana huyo ni mtu wenu, wakamchukua. Kwa maana nyingine ile nia, ndio maana Mtume sallallahu katika mafunzo ya hadithi sahihi anatuambia niyatul mu'min khairun min amalihi, ile nia tu ya mu'min sengine ni bora kuliko ile tendo lake. Maana ukifanya tendo unaweza ukafanya kwa ria, unaweza ukafanya kwa kadha, au ukalifanya kwa mapungufu, lakini nia yako safi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kuleta istighfar hii khas na pia am. Khas maana kosa maalum, kama kosea Mwenyezi Mungu unamuomba. Na Mtume swalla salam alikuwa na istighfar yake mwenyewe kama ilivyopokewa na Imam Bukhari, kama tulivyosema ile istighfar yake kubwa akileta, ambayo inaitwa ndio sayyidul istighfar. Maulama wameita hii ndio bwana wa istighfar zote, istighfar zote zifanye, lakini hii ndio bwana. Ina bwana kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume swalla salam alikuwa akistaghfir na hali ya kuwa yuko hadhir, yuko mawazo yake kwa Mwenyezi Mungu, kwa kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ewe Mola wangu wewe ndio Mola wangu mlezi mimi. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anta rabbi, wewe ndio Mola wangu mlezi, la ilaha illa anta, hapana mwenye kuabudiwa isipokuwa wewe tu. Yani anaongea na Mwenyezi Mungu huku akiomba msamaha. Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Wewe umeniumba na mimi ni mtumwa wako, manake ni mja wako, mtumwa wako. Wa ana ala ahdika, na mimi siwezi kutendeuka, mimi niko katika ahadi yako ile ile uliosema alastu birabbikum, katika alami dharra, katika ule ulimwengu wa roho ule tulipokuwa tukiumbwa hatuna hata viwiliwili. Mwenyezi Mungu alituambia, bwana jamani, nawapelekeni huko mkafanye kazi yangu, msije mkasema tena baadaye huko tukachukua ahadi. Kwa Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, wa ana ala ahdika ya Rabb, mimi niko katika ahadi yako, wa wa'dika, na pia miadi yako mizuri mizuri, mastata'tu, kwa kadri nitakavyoweza ya Rabb, mastata'tu, kwa kadri nitakavyoweza, kwa kadri nitakavyojituma. Ndio maana tukasema kwamba katika kufanya khair hakuna limitation yoyote. Mtu akuja kukuambia kwamba Mtume alifanya mbili, sahaba alifanya tatu. Wewe madamu unaweza fanya, kwa sababu Qur'an inatuambia fattaqullaha mastata'tum. Na Mtume swalla salam alipoulizwa nini maana haqqa tuqatihi, Akafasiri kwa namna kwamba ili kumcha Mwenyezi Mungu, haki ya kumcha, akaambiwa ni kumcha Mwenyezi Mungu kadri utakavyoweza. Kama unaweza kwa mara 1000 fanya, unaweza kwa mara laki fanya, milioni fanya, alimradi wewe unafanya. Min sharri ma sana'tu, basi nataka hifadhi kwa dhambi na shari ambayo nifanyaje niloifanya. Abu ulaka bi ni'matika, na ninarejea kwako, narejea kwako, naegemeza kwako neema zako nizipate. Abu dhambi, nataka pia nifutiwe na kuegemeza kwako, nifutiwe madhambi yangu yote. Faghfirli, nisamee mimi, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwani hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe tu ndio unasamehe madhambi. Hii inaitwa nini? Sayyidu istighfar. Ukienda katika Bukhari utaipata. Inaonyesha nini haya maneno yote? Inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko katika idmani alfikri inama yad'u au yasalu Allah musamaha, alikuwa amezama ile fikra yake katika kumuomba Mwenyezi Mungu ile msamaha. Sio tunaomba msamaha alafu wewe huko unafikiria huko TRA, unaomba msamaha huko unafikiria kago hazijatoka, unaomba msamaha unafikiria kwamba labda gari itaniacha, treni, ndege. Unaomba sio kama sasa hivi tuna fitna kubwa ya mipira. Wengine mpaka kwenye kuswali, imam naye bwana huko game nitahadithiwa. Wengine hataki kuhadithiwa ile game, anataka mwenyewe yani from mwanzo kabisa aone inakwenda vipi. Mwenyezi Mungu atunusuru. Fitna kubwa imekuja wakati wetu, mpaka ibada zinaharibika, tunakuwa tuna wasiwasi wa majambo kwa sababu mtu hawahi mpira tu. Mara nyingine family wale wenye hali za kawaida za chini, family hazipati haki ya chakula kwa sababu apate nauli tu, asafiri masafa kwenda kuona mpira. Mwenyezi Mungu atunusuru, atujalie watu wenye kufanya istighfar. Leo mpaka hapa itakuwa imetosheleza kwa uchache kueleza faida ya istighfar, kwa darasa yake ni kubwa sana, na Mwenyezi Mungu akituwafikia wiki ijayo tutakuwa tunakumbushana mambo mengine kidogo. Mwezi wa Shaaban nao umekurubia, tutakachojaliwa tutakuwa tukiambiana asa wala alla tuweze kukaa sawa, na pia tusisahau kupatiliza na kukumbusha mambo yaliyotokea katika safari nzima ya kupewa swala ambayo ni Isra wal Miraj. Kwani kukumbuka matukio kama hayo yanatujenga tu imara katika ibada yetu ya swala na mengineyo. Mafunzo mengi sana yamepatikana katika safari ya Mtume ya ile Isra kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis na pia kutoka kwenda juu, bali walioandika ni wachache, wameandika kile kilichojaliwa, lakini masomo mengi sana Mtume alifunguliwa ndani yake. Mambo yote unaona wewe yako duniani sasa hivi yanayoendelea, Mtume soma alifunguliwa kwa nafasi yake. Atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif bina fima nazal innaka latif lam tazal utuf bina wal muslimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا عزيز يا حنان. وصلى الله وسلم على سيدنا الحمد لله رب العالمين.